Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye channel yetu na kuchagua kuwa mwanafamilia wetu kwa kuhakikisha kwamba ukosi taarifa zetu zozote zile. Lakini nikukumbushe tu, kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Hii ni kumaanisha kwamba pia taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa, yani hapa nyumbani na kule majuu. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia meza yetu ama dawati letu la michezo la Talent Sport linalokujia kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, masaa 24. Instagram kule unaweza ukatufuatilia tu kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Basi hebu tuanzie pale Msimbazi ambapo tunaambiwa imeelezwa kuwa uongozi wa Simba ulikuwa kwenye vita nzito ya kuwania saini ya mshambuliaji wa Asante Kotoko ya Ghana, Yakub Sogne, raia wa Burkina Faso, lakini mshambuliaji huyo amepiga chini ofa hiyo na kujiunga na Medeama ya nchi hiyo kwa dau la shilingi milioni 344. Okay, haya sawa. Bwana, habari hii inaeleza kwamba imeelezwa kuwa uongozi wa Simba ulikuwa kwenye vita nzito ya kuwania saini ya mshambuliaji huyo ambaye alikuwa anachezea kule Asante Kotoko ya Ghana, Yakub Sogne ambaye ni raia wa Burkina Faso, lakini mshambuliaji huyo ameamua kuipiga chini Simba. Sasa sijui ilikuwa tatizo ni nini, dau lilikuwa ni dogo au vipi, lakini ameamua kujiunga na timu ya Medeama ya nchini humo kwa dau la shilingi milioni 44. Sijui kwamba Mo alichelewa wapi, na inaelezwa kwamba rasta huyo alikuwa vizuri sana Yakubu. Ni kwamba Medeama imefanikiwa kumsajili nyota huyo mwenye uwezo mkubwa wa kufunga huku akizipiga chini Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, lakini pia Al Hilal ya Sudan, Inter Allies ya Ghana na Simba Sport Club ya nchini Tanzania. Lakini Simba ilikuwa ikimhitaji mshambuliaji huyo kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Sven Vandenbroeck aliyependekeza usajili wa mshambuliaji ama washambuliaji wapya katika kikosi chake kwa lengo la kusaidiana na Mnyarwanda Meddie Kagere na nahodha John Raphael Bocco ama John Bocco Adebayo. Sasa mambo yamegeuka, yamekuwa kichwa chini. Sawa, lakini bado kwa sababu dirisha bado halijafunguliwa na pia tunafahamu ligi imesimama kwa ajili ya kupisha maambukizi ya virusi vya corona, basi jambo lolote linaweza kufanikiwa kwa wakati wowote. Bado muda. Kumkosa Yakubu haimaanishi kwamba Simba imekosa mchezaji muhimu sana. Hapana, kuna wachezaji wengine wazuri zaidi, ninaamini binafsi hivyo, lakini pia hata wewe mdau wa soka unaamini na imani unaamini kitu kama hicho. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante wewe kwa ambaye tayari usha subscribe, lakini nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, ni vyema zaidi ukagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, kutana na notification itakusaidia zaidi kupata taarifa zetu zote masaa 24 siku 7 za wiki. Instagram kule ni jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV, lakini pia nikukumbushe usisahau kulike, kushare, kucomment ili tupate mchango wako katika video zetu, lakini pia maoni. Nikutakie pia mfungo mwema wa Ramadhan. Niseme tu Ramadhan Karim. Kwa heri.